Mtazamaji, karibu katika kipindi cha Kilimo Ajira Yangu. Leo tunaendelea na sehemu ya 4 ya vipindi vya Operation Ondoa Mashamba Pori, Ongeza Uzalishaji pamoja na elimu ya kujitegemea mashuleni. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Mtazamaji, Operation Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji ilianzishwa na Mkuu wa Mkoa wa Mtwara, Mheshimiwa Gelasius Byakanwa, kwa lengo la kukuza zao la korosho katika mkoa huo. Leo tumetembelea wilaya ya Mtwara katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara ambapo tutaangalia Operation Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji katika shule ya msingi Mtendachi. Shule ya msingi Mtendachi ipo katika kijiji cha Namindondi, kata ya Madimba, wilaya ya Mtwara. Wilaya ya Mtwara imekuwa ikifanya vizuri baadhi ya maeneo katika kilimo cha zao la korosho kutokana na ushirikiano uliopo baina ya halmashauri na TARI kituo cha Naliendele. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara amethibitisha kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanahudumia mikorosho iliyozeeka na haina tija. Lakini kuna baadhi ya shule zimefanya vizuri katika kilimo cha zao la korosho kutokana na ushirikiano na TARI Naliendele.
Na ushirikiano huu unatufanya tunyanyuke tulipo. Na hatuishii hapo tu kwa Mahurunga. Niende kwa upande wa shule za msingi na sekondari. Nichukue mfano wa shule moja ambayo imeleta mafanikio, na sasa kwa kupitia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa tumefanikiwa kuwa na kituo cha utafiti cha TARI Naliendele kimeweka kambi hapo ili tuweze kuwa na kilimo bora. Ukweli usiopingika, tulikuwa tunalima mikorosho ambayo imezeeka, lakini kwa kupitia kituo cha utafiti wa TARI Naliendele mikorosho yetu ni mizuri sana. Tumeweza kuikatia na kuipandikizia kwa juu ili tuweze kuzalisha uzalishaji wenye tija. Na tukilinganisha kwa shule moja tu, kwa sababu nina shule za msingi 67, nikichukua shule moja tu ya mfano ambayo inafanya hiyo elimu ya kujitegemea na kulima zao la korosho katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, shule ya msingi Mtendachi, ambayo shule hii iko kwenye kata ya Madimba. Katika kilimo kwa mwaka jana 2020 walipata kama fedha takriban shilingi milioni 244,135, na fedha hizi zimetusaidia katika kupata darasa, tumepata chakula na hata kulipia matangazo ya shule zetu kwamba shule iko wapi, mabango yale, na kuboresha hali ya usafi, na hasa kwa upande wa maji tumeweza kupata kwa kupitia fedha hii. Na fedha hii kama nilivyoeleza awali ni ya mikorosho. Hiyo nimetoa shule moja tu ya mfano kwa upande wa shule za msingi. Lakini kwa upande wa shule za sekondari tuna shule ya mfano pia, Kitele Sekondari. Kitele Sekondari na yenyewe ina shamba la mikorosho, na katika kulima kwa mwaka jana wa fedha tumevuna korosho zenye thamani ya shilingi milioni 8. Na bado tunayo magunia Kama tutaendelea kuuza tunaweza tukafika hata takriban milioni 10, lakini so far tuna milioni 8 ambayo imetupelekea tuongeze madarasa mawili. Kwa kushirikiana na fedha za mapato ya ndani tumeweza kujitahidi, na kwa sasa kiukweli usiopingika hatuna upungufu wa madarasa kwa shule ya sekondari Kitele. Ukweli korosho inatunyanyua. Tukitegemea tu mapato ya ndani ya halmashauri hatutaweza kukidhi kujenga shule, kwa sababu kwa mwaka jana tu, ambapo mwaka huu tumefungua shule mpya 4, na shule hizi zimefunguliwa ni kutokana na zao la korosho na ufuta, na ndio maana tumeiona hiki kilimo tukipe kama ajenda ya halmashauri. Tulijitathmini kwa kipindi kifupi, lakini tumeona tuboreshe sana zao la korosho ili tuweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Mpango mkakati huu tumeuona kutokana na kwamba zao la korosho limetutunishia mfuko wetu wa elimu. Ila ukweli katika ufunguaji wa shule hizo 4, mtu anaweza akashangaa, hey, mmewezaje kufungua shule 4 hizi kwa wakati mmoja? Ni kutokana na zao la korosho na nguvu za wananchi. Niwashukuru sana wananchi, watani zangu wa Makonde na wa Makua, wamejitahidi sana kujitoa kwa kweli. Mimi nimezunguka katika takriban mikoa 5 mpaka leo niko katika mkoa huu wa 6 Mtwara, lakini wamejitoa na hasa katika kuinua kiwango cha elimu kwa kupitia kilimo. Yaani hivi vipaumbele vyetu kama nilivyovieleza awali vitatu vinategemeana, kwa sababu bila afya huwezi kufanya kazi shambani, na bila elimu huwezi kulima kilimo bora na kujua mkorosho upi ni bora na kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo tumechanganya haya mafiga matatu ili tutoke tulipo. Na hatuishii hapo. Tunatarajia kufungua tena shule nyingine kwenye kata ambayo haina shule. Kwa sababu sisi dhima yetu sio kujenga tu madarasa. Tuna upungufu wa shule. Sababu tukisema tu kujenga darasa itakuwa tumekosea. Tuna upungufu wa shule. Na shule tunazipataje? Tunaingiza kwanza uwekezaji kwenye kilimo. Tukipata pesa tunafungua hizo shule. Na kama nilivyosema, ndugu mwandishi, mwezi wa 3 tutafungua tena shule mpya ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi na pesa za mapato ya ndani ya halmashauri. Ni ushirikiano wa maeneo haya mawili. Ukweli usiopingika, TARI Naliendele tuna ushirikiano mkubwa sana, na hasa ukizingatia mimi nina maeneo mengi ya uwekezaji, na hii programu yetu ya kuikipa kilimo kipaumbele na hasa kwenye zao la mikorosho imetufanya tuwe na ukaribu sana, na tumeshajadiliana namna bora ya kushirikiana, na hata haya mashamba tutakayokuwa tunaingia ubia na wananchi, wao ndio watakuwa washauri wetu wakuu.
Shamba la shule ya msingi Mtendachi lilianzishwa na TARI Naliendele kwa kushirikiana na kijiji cha Mtendachi mwaka 1984 kwa lengo la kutoa elimu kwa wanakijiji wa maeneo hayo. Baada ya kuanzishwa shule ya Mtendachi, kijiji kiliamua kukabidhi shamba hilo kwa uongozi wa shule.
Kwa hiyo kutokea hapo, hili shamba limekuwa likisaidia mambo mengi sana maendeleo hapa shuleni. Cha kwanza, wakulima katika eneo hili, mashamba mengi ya korosho wametoa mbegu kutoka kwenye chanzo cha hili shamba, ambayo ilikuwa ni mbegu bora sana kutoka pale Naliendele na huwa inawaletea mazao mazuri kabisa. Lakini la pili, kwa upande wa shule, shule yenyewe imekuwa ikiendesha shughuli mbalimbali kama alivyosema mwalimu mkuu hapa wa shule. Kwanza, inatoa huduma ya lishe na chakula shuleni kupitia huu mradi wa korosho kwenye shamba la shule, lakini pia tunakarabati Miundombinu ya shule kuanzia majengo, madawati na kujenga mbao mbalimbali za utambuzi zikiwemo zile mbao za madarasani. Na kitu kingine kilicho kikubwa zaidi ni kwamba wakulima wengi wa eneo hili kwa ushirikiano wa afisa kilimo huwa wanakuja kujifunza hapa kuhusiana na hizi mbegu. Na pia leo tunashukuru TARI walivyorudi, nafikiri mmejionea wakulima walivyojikusanya kuja kuona shughuli mbalimbali zinazohusiana na kampeni hii ya uondoaji wa mapori na kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunawashukuru sana TARI, ujio wenu mmetufundisha kitu kikubwa sana ambacho tunadhani kwamba kitaleta tija zaidi ya hii tulionayo.
Shamba hili lina jumla ya mikorosho 88 ambayo ina umri wa zaidi ya miaka 35. Limesaidia kulisha wanafunzi chakula cha mchana, ukarabati wa majengo ya shule, ujenzi wa nyumba mbili za walimu na ujenzi wa miundombinu ya shule. Mikorosho hii pamoja na kusaidia mambo mengi ya maendeleo ya shule, lakini imezeeka na uzalishaji wake umepungua.
Kwa shamba hili mpaka sasa hivi tunapata kati ya kilo 2000, kilo 1500 hadi 2000 za mazao. Lakini kwa zoezi hili mimi nategemea kwamba litaongeza uzalishaji zaidi, kwa sababu hii mikorosho iliyo mingi ilikuwa ni mikubwa ambayo uzalishaji ulipungua kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo kwa zoezi hili tunategemea kwamba itakayobebeshwa ina maana itakuwa ni mikorosho ya kisasa na ikihudumiwa, tukiweza kuihudumia vizuri, basi itaongeza uzalishaji kati ya 2000 ambayo tumefikia hadi kufikia hata 5000 na kilo 5000 za mavuno kwa mwaka. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tunaweza tukapata kipato kikubwa zaidi ambacho kitaongeza tija kwa wanafunzi, lakini kitaongeza pia hata uboreshaji wa miundombinu ya shule. Kwa wanafunzi tunawaambukiza hii elimu kwa sababu hizi huduma zote tunawashirikisha wanafunzi wenyewe, lakini pia tunawashirikisha katika upandaji wa miche mbalimbali pamoja na miche ya mikorosho. Kuna maeneo tumepanda miche ya matunda, tumewaelekeza namna ya kupanda, lakini pia tuna utaratibu wa kuwasiliana na afisa kilimo wa kata ili atuelekeze na tuwashirikishe wanafunzi namna ya kupanda sasa miche ya mikorosho ili nao wawe wataalamu wa baadaye.
Zao la korosho ndilo linaloongoza kibiashara katika kata hii ya Madimba, likifuatiwa na mazao mengine kama vile ufuta na alizeti. Niko Lukoya ni afisa kilimo kata ya Madimba. Elimu anayoitoa kwa wakulima na wanakijiji imesaidia kuleta mabadiliko kiasi kutokana na uzee wa mikorosho iliyopo. Kwa upande wa shule ya msingi Mtendachi, elimu hiyo imenufaisha wanafunzi kuelewa na kujifunza njia bora na za kisasa za kilimo cha zao la korosho.
Wanafunzi wamekuwa wakipata kujifunza kwa kadiri wanavyokuwepo shuleni hapa, kwa kadiri wanavyokuwa kila siku wanaona mikorosho hii iko hapa na zile shughuli mbalimbali zinazoendelea, kama ni kuweka madawa kwa ajili ya kuweza kudhibiti wadudu, kama ni katika hali ya kupalilia, pamoja na mambo mengine yote yanayoendelea, zile shughuli mbalimbali za kuweza kufanya shamba liweze kuwa bora na kuweza kupata mavuno mazuri, wanafunzi wamekuwa wakiliona hilo. Na kwa kuwa hawa ndio hata wakulima wa baadaye, kwa maana ndio watakuwa hata ni wazazi wa kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo tunategemea kwamba pia hawa wanafunzi watakuwa ni wakulima walio wazuri ambao watakuwa wamepata elimu wanayoipata kwa kuona kwa macho yao siku hadi siku wakiwa kwenye shule, kwa uwepo wa hili shamba katika shule yao. Na washauri wakulima wangu wazidi kuhamasika kuendelea kufufua mashamba yao. Kwa wale baadhi ya wakulima ambao bado hawajafufua mpaka sasa, hawajatelekeza kwa muda mrefu, lakini ninawahamasisha, ninawashauri pia wakulima wale ambao bado wana misitu Au mapori hawajafanyia kazi waweze kusafisha haya mapori, waweze kuendelea kupanda mikorosho. Lakini pia ninawahamasisha waweze kuja katika shamba hili lililoko katika shule ya msingi Mtendachi kwa ajili ya kuweza kupata elimu hii ya namna gani mkorosho ambao una umri mkubwa unaweza ukaukata alafu ukaubebesha na ndani ya muda mfupi ukakupa mazao yaliyo bora.
Mtazamaji, baadhi ya shule zina mashamba makubwa yanayofaa kwa kilimo cha zao la korosho, lakini hayajatumika kikamilifu. Mratibu wa zao la korosho halmashauri ya wilaya Mtwara anasema kama shule zitazingatia maelekezo ya wataalamu wa kilimo, zinaweza kujitegemea bila kungojea ruzuku kutoka serikalini.
TARI wanatoa mafunzo kwa kupitia sisi wataalamu, na sisi ndio tunapeleka mafunzo kwa wananchi, ikiwemo hata hizi taasisi kama shule na taasisi zingine huwa tunapeleka mafunzo kule. Ushauri wangu kwa wakulima ni kwamba wakulima wapende kwa dhati ya moyo wao wapende kupata mafunzo, wapende kufuata haya mafunzo tunayowapa, kwa sababu mafunzo haya ni ya kisasa, ni mafunzo ambayo tunatarajia kwamba yatawapatia faida kwa siku za mbele, yataleta tija kwa siku za mbele na kuondoa umaskini kabisa katika maeneo yetu haya.
Mtazamaji, ni kawaida ya TARI kituo cha Naliendele kutembelea mashamba ambayo wameshiriki kuyaanzisha. Hufanya hivyo ili kuhakikisha mikorosho hiyo inakuwa pamoja na kuleta tija kwa wananchi. Lakini operation ya Ondoa Mashamba Pori Ongeza Uzalishaji iliyoanzishwa na mkuu wa mkoa wa Mtwara imekuja na kasi mpya katika kukuza zao la korosho mkoani Mtwara. Shule ambazo zinamiliki mashamba makubwa zimepata nafuu katika kujiendesha pamoja na kuwaondolea wazazi mzigo wa michango.
Na michango niseme kwamba ni kweli itakuwa inaondoka katika adha ya wazazi kuchangia changia mara kwa mara pale shuleni. Ni kweli inatoa huduma, na nishukuru kwa leo niseme kwamba watu tulistuka sana kwamba yeye wanavyokuja kufyeka tulifikiria kwamba unachekwa yote, kumbe ni inachaguliwa. Kwa maana itakayobaki ili kutazamia ile mingine inayobebeshwa, basi itakuwa ndio bado tunaendeleza na miundombinu ya pale shuleni. Na nikisema kwamba kwa zoezi hili, hili shamba lilikuwa kwenye miongoni mwa kijiji na ikapewa shule, na aliyo TASAF awamu ya tatu nao waliweza kutoa shamba la mikorosho, na ilivyokwisha taratibu zao wakawakabidhi serikali ya kijiji, na serikali ya kijiji vile vile imekabidhi shamba hilo kwenye shule walishughulikie na lipo huko shamba. Lakini bado niseme kwamba kulingana na utaratibu wa wanafunzi hawajaweza kwenda kufanyia huduma, lakini bado lipo katika mikononi mwa shule na serikali ya kijiji inatambua na bado tunapeleka huko huduma.
Hii kilimo kwetu ni tija kubwa sana, kwa sababu maisha yetu sisi yanaendana na kilimo. Mambo mengi katika shamba hili hapa huwa yanapata nusura kwa wazazi kuwachangisha kwa ajili ya mapato yanayopatikana kutoka katika shamba hili. Kwa hiyo leo tumekuja kuzindua shamba hili kuliweka katika live ambayo inatakiwa, yani live bora. Basi nasema kwamba alhamdulillah. Kwanza ninyi mliokuja, Mwenyezi Mungu amjalieni muwe na moyo kama huko kutekeleza maagizo yanayotoka huko juu, basi na kutufikishia sisi hapa walengwa. Hata na sisi pia tunashawishika juu ya hili, maana sisi sote tunayo mikorosho. Tumeshawishika juu ya hili kwamba elimu hii ambayo tumeipata hapa, basi ishara sisi hapa tutaihamishia mashambani kwetu ili tuweze kupata mavuno zaidi kwa ajili ya manufaa yetu.
Mtazamaji, katika zoezi la kuondoa mashamba pori ongeza uzalishaji, kazi inayofanyika ni kupogolea mikorosho kwa kupunguza matawi ambayo hayana tija, kukata mikorosho iliyozeeka na ambayo haizai kabisa, kukata na kuondoa mikorosho iliyobanana ili itakayobaki izae kwa nafasi na.
Na kupanda mikorosho mipya katika maeneo ambayo mikorosho haikupandwa kwa mpangilio mzuri wa kitaalamu. Kazi ya kukata hufanyika kwa kutumia msumeno maalum. Msumeno huu husaidia kazi kufanyika kwa haraka zaidi, lakini kwa ubora wa hali ya juu. Kazi ya kupunguza matawi ya mikorosho hufanyika baada ya kumalizika msimu wa mavuno.
Ukimaliza mavuno, mkorosho pale huwa unajiandaa kuchipusha kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa mchanga unataka ukue tu, lakini kwa mikorosho hii mikubwa manake inakuwa ili iweze kuja kuchipusha kwa ajili ya kunani kutoa mavuno mengine. Kwa hiyo ile pale ni wakati mwafaka wa kuweza kukata, na inakuwa haina machipukizi ya kijani kama haya, inakuwa hali hii, unaona?
Ndio.
Yaani mkorosho huu ukikata ukiwa na hali hii ndio mzuri sana, kwa sababu ule haujafanya nini? Haujachipua. Kwa hiyo ukiukata ndio ile nguvu ya kuchipua ile ndio ichipushe kwenye haya machipukizi ambayo utabebeshea. Kwa labda niongeze lingine kidogo kwa daktari amejaribu kuzungumzia kuhusu mahitaji ya matawi. Sasa kwa wale wakulima waliohudhuria hapa kwa mfano, wanataka wakafanye na wao. Mwingine anaweza kaenda kufanya kama hivi tumefanya sisi, naye kaenda kufanya kule. Wale bwana afisa kilimo ukiwapata wa aina hiyo, tutakapokuwa tunakuja kufundisha kubebesha hii, pia tunaweza na yeye tukawa tumembebea matawi. Maana tutakuwa tunatembea na matawi kutoka kituo cha utafiti Naliendele. Kwa hiyo naye tunaweza kumbebea matawi kwamba wakulima wako walikuwa watatu labda, sisi tumekuja hapa kwa ajili ya kubebesha kisikiki, na yeye akapewa matawi naye akabebesha kwake. Hiyo inaweza, hiyo ni nafasi kwa kutumia nafasi ambazo hii kampeni inaendelea.
Jamani, hapa zoezi linaendelea ni ukataji wa miti. Inawezekana umeshabaini miti yako shambani kwamba inawezekana hauna sifa ambazo zinaweza korosho ndogo, au inawezekana hauzai kabisa. Kwa hiyo badala ya kung'oa na kupanda mwingine, si kama TARI unasema hapana, sisi tunaboresha ule ule, tunakuja tunaukata, ukishachipua tunakuja kubebesha. Kwa hiyo kwenye ukataji sasa kuna namna ya kukata. Sio kila mmoja ambaye anaweza kutumia mashine kwamba anaweza akakata mikorosho ya kubebesha. Wengine wanaweza kukata miti ya mbao. Kwa hiyo mti wa kubebesha tunasema kutoka usawa wa ardhi tunakata mita 1 hadi mita 2 kulingana na matawi yalivyoanza kutoka. Namna ya kukata lazima uangalie matawi yamejaa upande gani, kwa maana kulikokuwa na matawi mengi ndiko kwenye uzito. Kwa hiyo mti unatakiwa uelekeze huko. Kwa hiyo kwenye mita 1 hautaanza kukata mita 1, kwamba sehemu ya mita 1 ndo ambayo nataka kuitumia. Kwa hiyo utaenda zaidi ya mita 1 kwa juu. Ukisha dondoka, kwa hiyo utaanza robo ya upande ambao umejaa matawi. Utakuja kumalizia robo tatu upande ambao hujajaa matawi kwa eneo la juu, ili mti uweze kuruka usichubue gogo, kwa sababu ukishachubua utaanza kuwa na majeraha. Kwa hiyo inawezekana ukachukua muda mrefu kuchipua. Baada ya hapo unarudi kwenye ile mita 1 au mita 2, unakuja kusaizi. Wengi wanaamini ukitumia mashine ya unyororo miti wanasema ichipui. Kuna watu ambao wamewahi kusikia hiyo? Umewahi kusikia? Kwa hiyo sio kweli. Pale kinachofanyika, yeye umeshamwambia mita 1, anakuja kuanza kwenye mita 1 na mti una uzito. Kwa hiyo unavodondoka mti kuna mlio ule unatoka. Kwa hiyo unaanza kuchanika. Ukishachanika mti ukidondoka panarudi pale palipochanika panabana. Ukija kuangalia kwa macho huwezi kuona. Kwa hiyo matokeo yake mti unaanza kuingia fungus na vitu vingine, unaanza kuoza. Unakuta mti hauchipui. Au unaweza kukuta pale kwenye mita 1 ulipokata inaanza kuchipua chini ya mita 1, kwa sababu pale chini ndo palipoishia ule mpasuko. Kwa hiyo nafikiri leo tuko kwa vitendo zaidi tuone namna ya ukataji.
Mtazamaji, wakulima wengi wanaamini ukikata mkorosho kwa kutumia msumeno wa umeme, mkorosho hauwezi kuchipua tena. Hii ni dhana potofu. TARI Naliendele ina wataalamu wanaojua kutumia msumeno huu Kwa kukata mkorosho na ukachipua upya. Baada ya kuchipua, kazi inayofuata ni kubebesha mbegu bora ya kisasa. Kumbuka, mkorosho uliokatwa ulikuwa wa kizamani, lakini ukichipua unabebeshwa mbegu ya kisasa, baadaye unakuwa mkorosho wa kisasa.
Ndugu zangu wakulima, tumeendelea na zoezi hili la kuondoa mapoli, kuongeza uzalishaji. Kwa hiyo jambo kubwa ambalo tumejifunza hapa leo ni kwamba tunaondoa ile dhana kwamba ukitumia msumeno wa chainsaw ukikukata gogo la mkorosho hauwezi kuota. Hiyo tumeiondoa. Leo tumepata elimu kwamba kuna jinsi, kuna utaratibu wa kukata gogo la mkorosho. Kuna aina ya kukata mti wa mkorosho. Unatumia kanuni ambazo zimeelekezwa na mtaalamu wetu kutoka TARI Naliendele, kwamba una jinsi ya kukata ili uweze kuchipusha hicho kisiki, ili kisiki kibaki hai kama unavyokiona. Kisiki hiki ina maana hapa hakiwezi kutuamisha maji eh? Hii sasa ni utaalamu wa kukata, lakini ukikata bila kutumia utaalamu huu kutoka TARI Naliendele, utaona kwamba kile kisiki kinaweza kikatuamisha maji na baadaye hapo kikaoza. Kwa hiyo sio msumeno wa chainsaw, hapana. Msumeno hii ni mizuri, na kama unavyoona huu mti ulivyokuwa mkubwa, huu mti ungetumia shoka ungetumia siku nyingi, lakini tumetumia kama dakika 10-20 tumeshaukata, lakini kwa kutumia utaalamu mzuri ambao umeelekezwa na mtaalamu wetu kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, tumejifunza kwamba katika mashamba yetu ya mikorosho kuna mikorosho ambayo haizai na kuna mikorosho ambayo inazaa korosho ndogo ndogo sana. Ile sasa imefika wakati wa kuondoa, lile linakuwa kama ni poli tu, una mti ambao hauzai korosho, hauna faida, hauongezi tija kwako kwa mkulima, wala hauongezei kipato. Kwa hiyo ufanyaje? Basi unatumia utaalamu wa kituo kutoka katika kituo cha taasisi TARI Naliendele. Lakini sasa hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo utakuja kuwa na awamu ya pili ya kuacha kisiki kichipue, tunakuja kubebesha. Kutakuwa na awamu nyingine za kufanya udhibiti kwamba wadudu waharibifu na magonjwa, mpaka tutafikia sehemu ya kufanya nini, ya kuanza kuvuna. Napo itachukua muda mfupi sana, kama miezi 8 mpaka mwaka mmoja. Kwa hiyo mkulima ujue kwamba mkorosho wako ambao hauzai ni muda sasa wa kufanya nini, wa kuuondoa kwa kutumia chainsaw na kutumia utaratibu wa wapi, wa kutoka kituo cha utafiti TARI Naliendele.
Mpaka hapo tumefikia mwisho wa makala hii. Kumbuka, kipindi hiki kinaratibiwa na Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, TARI, kituo cha Naliendele. Usikose kuangalia kipindi kingine cha Kilimo Ajira Yangu wiki ijayo, muda na wakati kama huu. Asanteni.